Uchumi, serikali imekutana na wawekezaji wakubwa wa makampuni yanayotekeleza miradi ya kuuza gesi ya kimiminika ili kuwezesha taifa kuweza kuuza nje ya nchi nishati ya gesi asilia. Hii ni taarifa zaidi.
Uamuzi huo wa serikali ni katika mchakato wake wa kuhakikisha Tanzania inafanikisha ujenzi wa mradi mkubwa wa kiwanda cha kubadilisha gesi asilia kuwa kimiminika na hatimaye kuwa rahisi kusafirishwa popote duniani, kiwanda kitakachogharimu zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 60. Katika kongamano la siku mbili lililohusisha wadau wa mafuta na gesi asilia kutoka maeneo mbalimbali duniani, wawekezaji hao wamekubaliana na serikali kuangalia sheria na taratibu zitakazotumika katika kuongoza na kufanikisha utekelezaji wa mradi huo unaokusudiwa kutekelezwa mkoani Lindi. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam mara baada ya kukamilika kwa kongamano hilo la siku mbili lililoratibiwa na Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC, mkurugenzi wa TPDC wa uzalishaji, usafirishaji na usambazaji wa gesi asilia Dr. Wellington Hudson amesema licha ya kwamba bei ya gesi ya kimiminika imeshuka kwenye soko la dunia, bado uwekezaji wa aina hiyo ni muhimu kwa siku za baadaye kwa taifa.
Kwa hiyo hicho ndicho tulichokikamilisha leo, kukaa pamoja, kubadilishana mawazo ya kitaalamu na kuweza kuanza kupunguza zile niseme ni gaps ambazo zipo katika uelewa, kwa sababu hapa tuna wataalamu wa wenye backgrounds tofauti.
Kiasi cha gesi asilia kilichogundulika Tanzania ni futi za ujazo trilioni 55.08. David Ramadhan, Channel 10.